Asante sana mpenzi na mtazamaji pia wa Mteule Rich. Leo ni siku ambayo ni njema, uko vyema nami mtangazaji wako Eric John Nanyaro, haya kutoka hapa hapa ndani haya Mteule Rich. Na siku ya leo tuko hapa jijini Arusha, Tanzania, maeneo ya Sekei. Tunakuletea studio ambayo inafanya kazi vizuri sana, na studio hii ni studio ambayo inafanya kazi yenye viwango vikubwa na haisimamiwi na mtu mwingine, ni producer maarufu kabisa anayefanya kazi zenye ubora. Kwa majina yake anafahamika kama Producer Dan. Kumbuka kwamba nimekuambia uko nami mtangazaji wako Eric John Nanyaro, nyuma ya kamera ni Richard Moleli. Bwana, twenzetu ni mpaka pale ndani tukaweze kucheki mambo mazuri, uone namna gani studio imependeza, lakini pia uweze kushuhudia viwango vya studio yetu ambayo inafanya kazi yenye viwango. Sio mbali, ni hapa hapa Arusha, Tanzania, maeneo ya Sekei hapa. Sipange kukosa. Twenzetu mpaka ndani tukajionee mambo mazuri, lakini pia tuzungumze naye producer Dan ambaye anafanya kazi nzuri sana. Bwana, usikae mbali, pamoja nami, twenzetu ni mpaka pale ndani namna hiyo. Asante sana mpenzi mtazamaji, basi ni kama ulivyoona kwamba tumekwisha kufika ndani ya studio ambayo nimekuambia ni studio ambayo iko viwango vya juu, na moja kwa moja kama nilivyokuambia kwamba hapa ndipo tayari nimeingia ndani, na kama unavyoona tuko naye producer ambaye ndiye anayefanya mambo mazuri. Ukisikia ngoma kali elewa kwamba basi zinatoka ndani ya studio hii. Moja kwa moja niko naye producer hapa, lakini ukiwa ni mwimbaji angalia kipindi hiki ni mpaka pale mwisho. Moja kwa moja niende kwa producer wetu ambaye tuko naye hapa ndani ya studio siku ya leo. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Habari ya uzima?
Nzuri kabisa, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Bwana, kuna watu wanakutazama sasa hivi wanatamani kukujua majina yako zaidi, kwamba unaitwa nani na wewe ni nani, kwa sababu nimekutambulisha, lakini pia kuna watu wanatamani kujua zaidi.
Mi kwa majina naitwa Daniel Mdimi, nafanya kazi hapa DM Record, wengine wanafahamu kama Osana Record.
Yeah. Yeah, moja kwa moja mpenzi mtazamaji, ni kama basi ulivyoona na kama anavyoendelea kujitambulisha, na hapa tunaendelea moja kwa moja na mazungumzo yetu. Bwana, kuna watu majira haya wanakufuatilia, wanatamani kujua ya kwamba hapo ulipo ni wapi, ni Arusha, ni sehemu gani, ni nchi gani? Kuna watu ambao wanatamani kujua zaidi.
Tuko Tanzania, tuko Arusha Sekei. Mtu akitutafuta anatupata Sekei.
Yeah. Bwana, kuna waimbaji ambao wako ndani ya mkoa na wako nje ya mkoa. Majira haya wanakutazama na wanakusikiliza vyema, wengine wako nje ya Tanzania. Moja kwa moja wanatamani kukujua na wanatamani kujua kwamba unafanyaje kazi yako, wanatamani kuelewa zaidi kwamba wakitaka kukufikia wanakufikiaje.
Tutatoa namba zetu za simu, watatufikia kwa hivyo tukitoa namba zetu za simu ni rahisi, maana kuna wengine ambao tayari wanafahamu, kwa hiyo hawatapata shida sana kufika.
Yeah. Lakini kuna mtu ambaye anakutazama anatamani kujua kwamba huyo producer amefanya kazi na watu wangapi? Waimbaji uliofanya nao kazi ambao unawafahamu na mpaka sasa wanaendelea kufanya vizuri. Hebu tutajie miongoni mwao kati ya waimbaji ambao wamefanya kazi nzuri pia pamoja na
Waimbaji wapo wengi na siwezi kusema ni wataje wote, japokuwa nitataja wachache, lakini wengine wasihisi kama mbona sisi hatujatajwa.
Yeah.
Nimefanya na Goodluck Liza,
Yeah.
nimefanya na Julius na wapo wengine wengi. Siwezi kusema ni wataje wote, itakuwa ni mlolongo.
Yeah. Yeah, na kuna mtu ambaye anatamani kujua kwamba kwaya ulizofanya nazo kazi, kwamba kwa sababu kuna ambao wanakutazama majira haya, wengine ni wanakwaya wanatamani pia kuja kufanya kazi, pengine wasisi labda unafanya kazi na waimbaji binafsi tu, kuna bendi, kuna kwaya mbalimbali wanatamani kufanya kazi na wewe. Tutajie miongoni baadhi ya kwaya ambao umefanya nao kazi.
Kazi nimefanya na kwaya ya Mianzini, Malango ya Ushindi.
Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda mema utavuna mema.
Siwezi kusema nitaje zote nazo pia, lakini nimefanya kazi nyingi sana.
Yeah. Ndio.
Mtu akija hapa atasikia kazi nyingi, atazisikia kazi nyingi sana.
Mtu akija hapa siku. Kuna waimbaji ambao wameumizwa, wengine wameelekea kukata tamaa, eh? Wameelekea kukata tamaa kabisa katika huduma ya kuimba kulingana na maproducer, hawana maproducer wazuri, wengine ndio hivyo wametapeliwa kazi zao, wengine ndio hivyo tu wamepitia katika wakati mgumu wakahisi kukata tamaa na maproducer. Unapenda kuambia nini?
Mimi ninachopenda kuambia, unajua huku duniani ni kuna huwezi kufurahia kila mahali. Kuna sehemu unajua huduma kama huduma, kuna mahali na lazima iwe inakuwa na vikwazo. Inakuwa na vikwazo, lakini hatuwezi kuviepuka. Lakini unatakiwa tu ujipe moyo, lakini ukikutana na mtu mbaya atakuvunja moyo. Lakini mimi nakukaribisha, sio kana kwamba mimi ni mzuri sana, lakini ninaamini kile kilichoko ndani yangu, kwa sababu hata mimi pia ninajua kuimba, nilishaanza kule. Kwa hiyo na mimi nimepita, kama ni kuumia na mimi nilishaumia vile vile. Huwa Biblia inasema usiyetaka kutendewa nao usimtendee mwenzio. Yale ambayo mimi nimepitia sipendi mwimbaji mwingine apitie sehemu ambayo mimi nilipita. Kwa hiyo
Yeah.
tunasaidia mtu anapokuja hana uwezo wa kuimba, tunaangalia ili mradi hata kama ana nyimbo nyingi ni bora kaimba mmoja tu kwa siku moja akarudi nyumbani akajipanga kwa siku nyingine kuliko tukafanya kitu kikubwa tukaharibu. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye ananitazama na ambaye ananisikiliza asife moyo, tunamkaribisha sana, tutamsaidia.
Yeah.
Haya ni maneno ninaongea, lakini ukija utapata kitu cha ziada kuliko hichi ambacho ninaongea.
Yeah. Kazi ya producer ulianza mwaka gani na huduma ya uimbaji pia umeanza muda gani?
Kuimba nimeanza 2007, lakini katika mapitopito haya wanaposema kuumizwa, nikabidi niingie kwenye uproducer nijifunze ili nije nifanye kazi zangu.
Yeah.
Lakini katika kujifunza nikajikuta sasa nimezama moja kwa moja, nikabidi nianze kuandalia watu wengine ili wasiumie zaidi, nikabidi na mimi niwe producer.
Yeah. Bwana brother, kuna waimbaji ambao ndo wanataka waanze lakini hawajapata mtu ambaye atawapa support kuanzia kwenye utunzi, kuanzia pia kwenye eneo la sauti, kuimba moja mbili tatu. Wanatamani kupata zaidi neno kutoka kwako kama kuwatia moyo na pia waweze kukupata zaidi.
Kwenye utunzi mimi sio nafanya kazi na Masai wa Meru lakini mtu anapokuja na wimbo wa kilugha inabidi nitamsaidia sauti, maana maneno sitajua anaimba nini, ila mimi nitamsaidia tu sauti, imba sauti hii, na kama anaimba wimbo wa Kiswahili nitamsaidia kwa sababu Kiswahili ni lugha yetu wote ambao tunaifahamu.
Yeah. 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 Aha. Hebu tuambie unapenda kuwaambiaje waimbaji wanaokutazama walioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania wote, unapenda kuwaambia nini wanaokutazama ambao ni waimbaji ambao hawajaanza, ambao wameshaanza na ambao pia wako viwango ambavyo wapo? Unapenda kuwaambia nini?
Mimi napenda kuambia wasonge mbele, na wale ambao hawajaanza waanze, kwa sababu sisi tunahitaji waimbaji. Pia tunafanya hii kazi ya Mungu, pia tunafanya kwa ajili yetu sisi pia.
Yeah.
Ukifanya vizuri, Biblia inasema kwanza kazi ya Mungu inalipa. Tunaomba tutapata 100 hapa na kisha juu mbinguni. Kwa hiyo ni lazima tu, kama una kitu ndani kitoe ili na watu wengine kiwafikie na wengine pia. Usibaki nacho, kwa sababu ukibaki nacho kitakuwa hakina maana.
Yeah.
Lakini unapokuwa na kitu ndani ukakitoa nje kinakuwa na maana, kwa sababu tayari ule ujumbe ulionao mimi sina. Ujumbe wa uimbaji wangu na uimbaji wa mtu mwingine, kila mtu ana kitu cha kwake peke yake. Vitu haviwezi kuwa, yani kila mtu ana kitu chake ambacho akikitoa kina manufaa.
Yeah, asante sana brother. Kuna sasa wanatamani sasa kupata neno la mwisho kutoka kwako, lakini pia na mawasiliano yako na wapate kukupata zaidi kwamba kwenye mitandao unapatikanaje, lakini pia na neno la mwisho unapenda kuwaambia nini zaidi?
Neno la mwisho, kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, Nitasema kwamba wale wanaotamani kuimba waje tufanye huduma. Hiyo ndio kitu kikubwa sana, maana hicho ndio Mungu alichowapa, lazima wakitoe ili kiwafikie watu wengine. Lakini nina mtu ambaye anatamani kufika, nitatoa namba zangu za simu ili aweze kutufikia mahali tulipo na tutasaidiana pale tunapokwama. Wote hatuwezi kusema kila mtu unaweza kuwa unajua, lakini kuna sehemu mimi najua zaidi.
E bwana, kuna mtu anatamani kujua jina la studio kwa sababu tumekusikia ukiitikisa Arusha kweli kwa ngoma kali, biti zenye quality, pia waimbaji wanatoka hapa, waimbaji ambao wako viwango vya juu. Kuna mtu anatamani kujua jina la studio kabisa, yani apate mwongozo mzima.
Jina la studio ni wengi wanasema kwa Dani, lakini vizuri na natumia DM Record.
DM Record. Ya, basi moja kwa moja hebu tupatie namba pia kwa ambaye pia anajisikia kukutafuta sasa hivi, aweze kukutafuta pia muweze kuzungumza. Hebu tupatie mawasiliano zaidi kwa wanaokutazama muda huu.
Namba yangu ya Airtel ni 0786 10 92 25.
Yeah.
Na namba yangu ya Voda ni 07 65 95 61 80.
Yeah. Hebu tuambie na moja kwa moja sasa, kuna mtu anatamani kujua kwamba hii namba inapatikana labda namba ya WhatsApp. Hebu tunaomba kwanza urudie kwanza hizo namba afu na zote utaje kwamba zinapatikana kwa mfumo gani, maana kuna ambao watakutafuta, wengine wako ndani ya Tanzania, wengine wako nje ya Tanzania, wanatamani pia kukupata zaidi. Utarudia kuzitaja kisha basi utatuambia hii inapatikana katika mfumo gani.
Namba zote hizo mbili ziko WhatsApp zote.
Yeah.
Mtu akinitafuta WhatsApp zote atanipata.
Yeah.
Na namba ya kwanza nitaja ni 07 86 10 92 25.
Yeah. Yeah.
Na namba ya pili, namba ya Voda 0765 95 61 80.
Yes, asante sana mpenzi mtazamaji ambaye uko vyema nami mtangazaji wako Eric John Nanyaro. Kumbuka tu ya kwamba kama nilivyokuambia awali kwamba uko vyema nami mtangazaji wako Eric John Nanyaro, lakini pia nyuma ya kamera ni mtumishi wa Mungu Richard Moleli. Na moja kwa moja leo tulikuwa hapa jijini Arusha, Tanzania, maeneo ya Sekei hapa ndani ya bonge la studio kubwa sana ambayo inafanya kazi za viwango, kwa producer Dani. Bwana, unaambiwa kama umehangaika miaka yote unatafuta studio ya kurekodi kazi nzuri, unaambiwa hapa umefika. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia kazi zetu pale katika channel zetu za YouTube, usipange kukosa. Nyuma ya kamera Richard Moleli, nikwambie bye bye, Arusha kumenoga.